Huku hayo yakijiri, muungano wa watumishi wa umma leo wametekeleza uhamasishaji wa umma kuhusu athari za ubinafsishaji wa huduma za maji kupitia ubia wa sekta ya umma na ile sekta ya kibinafsi, yani private partnerships, na serikali ya kitaifa. Akizungumza wakati wa hafla hiyo katika kaunti ya Kitui, katibu mkuu wa muungano huo Wilson Asingo anasema kuwa hatua hiyo ya serikali itasababisha ongezeko la ushuru wa maji na hivyo kufanya makazi ya kipato cha chini kushindwa kumudu. Ameongezea kusema kuwa kampuni za kibinafsi zaweza kutanguliza faida kuliko upatikanaji sawa na hivyo kusababisha tofauti katika utoaji wa huduma. Muungano huo unapanga kampeni hiyo katika kaunti 47 kwa matumaini kwamba serikali itaweka breki katika sekta tata ya maji.
Institutions like IMF or World Bank that PPPs is the only alternative. You can never give a public solution to a private problem, or you can never give a private solution to a public problem. So public problems must be solved publicly.
And water is a basic right which should provide to all members under the Bill of Rights. Clean water, safe, affordable, accessible is something which is a human right. And as they creep in under effectiveness and efficiency, that's where we have the PPPs and we lose the track to end up with the commercial principles.